Asante kwa kuendelea kutufuatilia Raylisha Online TV. Au umeshakwisha kusubscribe ama bado, pia nikwambie chukua nafasi kuweza kufanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novati aka Mr 47 King na kusogezea mchongo for the first time. Hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza, inaitwa FBI Full Bundle Investigation. Tunakujuza vitu ambavyo ni chimbo zaidi and then tunakuchimbia na kukuletea karibu ili uweze kufahamu, lakini pia vinakufanya kuweza kutoka kwenye uwepo mmoja kuelekea kwenye sehemu nyingine. Sasa leo tunakuletea nimekuchunguzia kwenye full bundle, nimetumia full bundle, lakini pia ikawa ni investigation ya kizazi zaidi ambayo nakusogezea mchongo mzima kuhusiana na nyegere. Of course kwa jina jingine la kizungu anafahamika kama honey badger ama wanamfahamu pia kama the fearless animal. Tabia zake nyegere ana tabia ya ni kiumbe ambaye anaongoza kuwa na wivu wa kimapenzi kuliko hata binadamu. Yani kama binadamu unajihisi kama wewe una wivu wa kimapenzi, of course huyu nyegere dume yeye ana wivu wa kimapenzi zaidi ambao ushe kupitiliza. Sasa ukoje? Unaambiwa kwamba nyegere ana uwezo wivu wake wa kimapenzi ambako unaambiwa ana wivu mkubwa sana ambalo jina lake jike lake yeye hutembea nalo na anatembea nyuma yake huku akiwa ameziba sehemu za siri za jike. Hata jani tu likigusa sehemu za siri za jike, huyo jike atararuliwa kinyama, yani na atapokea kichapo cha hatari, maana wivu wake ni wa hatari na kuwa hata jani litakuwa limeonja ama limefaidi utamu wa jike la nyegere. Anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita. Of course wewe unaweza. Sasa ndio wivu ambao nyegere anao. Sasa hakuna kiumbe ambaye nadhani anaweza akampita huyu jamaa ambao unaambiwa walina asali, yani wale ambao wanavuna asali of course wanaathirika au ni waathirika wakubwa wa hasira za nyegere. Ana uwezo akaamua kuchukua asali yako, yani ambao wewe umeweza kuweka kwenye mzinga na akala kidogo asali na akaacha nyingine, na nyingine akampelekea mke wake au akahifadhi kwa ajili ya mke wake. Sasa akifika akikuta umepakua, nyegere ana uwezo wa kufuatilia harufu ya aliyebeba asali yake mpaka nyumbani, na akifika anavunja mlango na kuingia ndani na kumvamia mwizi wa asali yake. Ukizingatia milango ya vijijini, of course kama unavyofahamu sio imara sana of course, lakini watu wengi ambao wako vijijini wameuawa kwa namna hii. Huko Singida aliwahi kusafiri zaidi ya kilomita 7 usiku kwa usiku, na akawa anafuata harufu ya mtu aliyerina asali ama mzinga wake wa asali aliyoijambia. Of course alipofikia akavunja mlango na kuvuta, akakuta watu wamelala, watu wanne kwenye mkeka mmoja, akabagua wote na yule mwizi wake akampata na akafahamu kwamba ni huyu, akawa amemfanya kitu kibaya na akarudi zake porini kimya kimya, akiwa ni mnyama mdogo anayekula nyoka, kenge, majani, matunda, of course mizoga ya binadamu, chui, simba, duma pamoja na ndege pia na kadhalika. Kwa kifupi anakula kila kitu. Ngozi yake ni ngumu sana kiasi cha kwamba mishale na mikuki hata risasi ni ngumu kupenya. Ukitaka kumuua ni kumpiga katika fuvu la kichwa chake na kitu kizito au risasi kichwani. Lakini pia ameingia kwenye Guinness World Book of the Records. Yeye ndio the most fearless creator of the planet, na kwenye planet yani kwenye ulimwengu huyu jamaa ndo anaongoza kwa kuwa mnyama ambaye ana wivu zaidi kuwahi kutokea. Sasa ukisikia jilas, hizo ndo jilas zenyewe. Mwili wake haudhuriki na sumu ya nyoka kwa kawaida, na ikitokea ameumwa na nyoka mwenye sumu kali na sumu ikipenya kwenye damu yake, yeye huwa inamfanya tu alale kwa masaa kadhaa na kisha ataendelea na mambo yake kama kawaida. Sasa unaambiwa ana meno makali na magumu sana yenye uwezo wa kupasua hata jumba la kobe, na ashawahi kukutwa akipigana na simba na hata tembo na vifaru katika nyakati tofauti, na ni mvivu katika masuala ya nyumba, yani kwa mfano kujenga sehemu na ishi nyingine kama hizo. Yeye sehemu yote anayekuta, kwa mfano ashikukutwa pia au kuonekana akiwa amejilaza katika pango la mbwa mwitu kama kwake, na wanapatikana India, kusini magharibi, bara la Asia na Afrika pia wanapatikana. Kizazi sana. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King kupitia FBI Full Bundle Investigation ya Raylisha Online TV for the first time nimekusogezea. Sasa kikubwa hakikisha una subscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira ya taarifa. Hii ni 2019, mwaka mpya, kitu kipya kwa mara ya kwanza nakisikilizia. Wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza pia kuweza kusikilizia mchongo mwingine na kingine ambacho tutakutana nacho na kuweza kufanyia investigation ama uchunguzi wa hali ya juu kupitia FBI na mnyama mwenyewe Kevin.